Maisha yanaanza kama utani, anazaliwa mwanadada mrembo, mpole, mcha Mungu, mvumilivu na mtulivu wa hali ya juu. Kwa wengi tulimuita Malaika kwa sababu ana kila sifa ya mwanamke anayefaa kuwekwa ndani. Mwanadada aliyesoma na kufanikiwa vizuri katika nyanja ya shahada, stashahada na shahada ya udaktari na aliyejaliwa kazi yake nzuri kabisa. Kwa wengi wangefikiri kwamba ukishafanikiwa katika maisha basi safari inaishia hapo. La asha, mambo ndo kwanza yanazidi kuchanganya na dunia inakuwa inazunguka kwa kasi kabisa. Malaika alifanikiwa kupata mchumba na hapa ndipo tatizo lilipoanzia. Kama mjuavyo, mapenzi yanapoanza mwanzoni yanavutia sana na pendo linakuwa zito lisilo na kifani. Penzi linachanua, hata mtu akikupatia ushauri unakuwa hauelewi, unaona kama anakuletea kiza, tena kiza kinene kisicho na mfano. Ndivyo ilivyokuwa kwa Malaika. Wazazi walimuita Malaika baada ya kusikia fununu kwamba amezama penzini ili waweze kuhakikisha. Binti hakusita kufika nyumbani kwao kumweleza baba na mama yake kwamba kijana amemvutia na wamependana sana kutoka moyoni. Wazazi walimuhusia yote yanayostahili kuhusia, wakamweleza yanayotakiwa kuelezwa katika usahihi katika mahusiano. Binti alifurahia kuwa amempata mwenza ampendaye. Hakujua baadaye mziki atakaoupitia. Maisha yalianza na tabasamu la kuvutia. Posa ikatolewa na pete ya uchumba Malaika akavalishwa. Familia ilishangilia na kuwaalika marafiki zake Malaika, nao wakashangilia pamoja na Malaika. Miaka ikazidi kukimbia, mambo yakazidi kwenda mbele. Malaika akapata ujauzito, akaamua kumshawishi mwenza wake kabla ya mtoto kuzaliwa, ili mtoto azaliwe ndani ya ndoa na pia waweze kufunga, ili mtoto azaliwe ndani ya ndoa na pia waweze kufunga ndoa takatifu ili waweze kuishi kwa kumpendeza Mwenyezi Mungu kama dini inavyoamuru. Mwanaume alisuasua na hapa tahamaki ikaanza kumpata Malaika. Mwanaume alivyoona Malaika anakazania sana, akaamua kumshauri kwamba wafunge ndoa ya serikalini, ili lengo lake ilikuwa ni kumwonyesha Malaika kwamba wapo pamoja. Na alitoa sababu kwamba kutokana na masomo, kusoma kwake hakuweza kuwa na pesa ya harusi kwa sasa. Malaika alikubali kwa kuwa ni kweli mume wake alikuwa anasoma PhD katika chuo kimoja nchini Canada. Maisha yaliendelea. Walifanikiwa kufunga ndoa ya serikalini na mumewe Malaika.
Mumewe Malaika alirudi masomoni na kuendelea na masomo na kumwacha Malaika akiwa na mimba ya miezi 7. Malaika aliendelea kulea tumbo lake na kuamini kwamba mume wake atakapomaliza masomo na kurejea, maisha yataendelea vizuri kama kawaida. Malaika alijifungua mtoto mzuri wa kike na alifanana kama alivyo Malaika kwa uzuri wake. Waliwasiliana na mume wake na akamweleza kwamba amefanikiwa kupata mtoto salama salmini. Mume wake alifurahi na kushukuru na kusema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumsaidia Malaika akaweza kujifungua salama na kumleta mtoto wao katika dunia hii tena salama. Malaika alimtumia picha za binti yao pamoja na video na kumwonyesha anavyofanana. Ukapita mwezi mmoja, mawasiliano tena yakaanza kusuasua. Mwanaume alimpatia masharti na sababu kibao Malaika na kudai kwamba kwa sasa amebanwa na masomo. Malaika alivumilia ijapokuwa ilimuumiza sana katika moyo wake, kwa sababu aliamini ipo siku yataisha na maisha yatarudi kama mwanzoni. Kumbe alikuwa anajidanganya. Kwa leo tuishie hapo, na safari ya maumivu ya Malaika ndo kwanza imeanza. Kwa hiyo tukutane katika mwendelezo wa simulizi hii, na kama bado haujasubscribe katika chaneli hii, ni kuombe uende ukasubscribe, kwa sababu tutakuwa na simulizi za kweli za watu tofauti tofauti. Pia usiache ku like video zangu pamoja na kusikiliza video zangu nyingine na kudondosha like yako katika video zangu. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwepo na mimi katika chaneli hii. Tuendelee kufuatilia kisa hiki cha Malaika hadi muda na wakati mwingine tena.